Naam, leo ni Jumatano Septemba 8, 2021. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu iliyotafsiriwa kutoka kwenye Rhapsody of Realities. Haya ni mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome na mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema maisha yako yanatengenezwa na mawazo yako. Neno letu la msingi ni kutoka Mithali 4 mstari wa 23, nalo linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Si kila wazo linalokuja kwako linatoka kwa Mungu. Namna pekee unaweza kujua chanzo cha mawazo yako ni kupitia nuru ya neno la Mungu na huduma ya Roho Mtakatifu. Kuna umuhimu sana wa kuwa makini kwa unachofikiri na jinsi unavyofikiria, kwa sababu maisha yako yanaundwa na mawazo yako. Mstari wetu wa msingi katika Biblia, tafsiri ya The Good News, inasema, kuwa makini sana na jinsi unavyofikiri, maisha yako yanaundwa kwa mawazo yako. Yachunguze na kuyachuja mawazo yako. Linda sana moyo wako, kwa sababu kutoka humo ndani ndiko zitokako chemchemi za uzima, masuala yote ya maisha. Unatakiwa kuwa mlinzi wa moyo wako mwenyewe. Chukua udhibiti wa moyo wako. Usiruhusu kila wazo. Ruhusu mawazo ya Mungu peke yake, mawazo ya haki na mawazo ya upendo katika Kristo Yesu. Biblia kwa umaalum kabisa inatufanya kuelewa aina ya mawazo inayoyaruhusu. Hatimaye, ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, ya tafakarini hayo. Rejea Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Tabia yako ni matokeo ya mawazo yako. Kile unachofikiria ndivyo unavyokuwa. Bwana Yesu kimsingi alihusisha hili katika mafundisho yake katika namna yenye mwanga zaidi. Alisema, mmesikia kwamba imenenwa usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Rejea Mathayo 5 mstari wa 27 hadi 28. Mawazo yako yanaweza kukupa maisha ya utukufu au kuendelea kukuweka pembeni kimaisha. Kama ukiruhusu neno litawale kufikiri kwako, litaunda na kujenga mawazo sahihi ndani yako na kukupa mtazamo sahihi. Utafikiria ushindi, mafanikio, utawala na yanayowezekana tu. Warumi sura 12 mstari wa 2 inasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mawazo yako yanapoendana na neno, maisha yako yataonyesha utukufu wake, kwa sababu utukufu uko ndani ya neno. Kwa hiyo yaweke mawazo yako na nia yako katika nidhamu, kukubali mawazo sahihi peke yake. Maombi. Mpendwa Baba, kwa ufahamu nitafikiri mawazo sahihi na kutafakari mambo yaliyo ya kweli peke yake, ya staha, yaliyo ya haki, yaliyo safi, yenye kupendeza, yenye sifa njema, ukiwapo wema na sifa nzuri yoyote. Kwa hiyo nitatimiza yote uliyoyapanga kwa ajili yangu kwa neno lako. Nitaitengeneza njia yangu iwe ya mafanikio na kutembea katika ushindi mkamilifu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata katika Warumi 12 mstari wa 2, neno linasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Na pia katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 neno linasema, na hii ni tafsiri ya Amplified Classic, yafanyie kazi na kuyachochea na uyatafakari hayo, ukae katika hayo kikamilifu kama huduma yako, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu.
O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.